Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya juisi ya maembe, yani jinsi gani ninavyotengeneza juisi ya maembe, ndizi pamoja na kitango pepeta. Juisi hii ni tamu sana kwa sababu ina ladha ya kipekee, ina ladha ambayo kwamba ni nzuri sana na pia ni rahisi sana kutengeneza. Natumai mtaenjoy video hii. Tafadhalini msisahau kusubscribe, kulike na kucomment iwapo muna maswali au munahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo mahitaji, niko na maembe mawili, kitango pepeta kimoja, yani cucumber, alafu niko na ndizi tatu. Na pia niko na sukari kiasi. Sukari utatia kiasi cha mapendeleo yako. Kwa hiyo nitaanza kuchambua maganda vitu vyote. Na baada hapo nitatia kila kitu kwenye blender. Kwa hiyo hapo ndani nimekwisha tia maembe, nitatia na ndizi pamoja na cucumber. Kisha nitatia na maji, na kiasi cha maji itategemea na mapendeleo yako, ni jinsi gani unataka juisi yako iwe. Kama unataka juisi nzito sana ama nyepesi, kwa hiyo kiasi cha maji itategemea na we mwenyewe. Na pia unaweza ukatia sukari ukasaga moja kwa moja, ila mimi sitotia sukari sahihi kwa sababu kuna mtu hanywi sukari nyumbani. Kwa hiyo itabidi nisage kwanza, nitoe kidogo, alafu itakayobakia ndio nisage na sukari. Kwa hiyo hapo naona juisi yangu ni nzito sana, kwa hiyo nitaongeza maji. Niko makini sana katika kuongeza maji kwa sababu sitaki juisi yangu iwe nyepesi sana. Kwa hiyo nitaongeza kidogo kidogo mpaka nipate uzito ninaohitaji. Kisha baada hapo nitapunguza ile kidogo, alafu sasa ndo nitie sukari, alafu pia nitaongeza na maji kwa sababu naiona bado iko nzito sana. Kisha nita blend, alafu nichuje. Baada ya kuchuja, juisi yetu iko tayari. Unaweza ukatia madonge ya barafu. Na kama unataka kutia madonge ya barafu, hakikisha juisi iko na sukari nyingi nyingi kiasi na pia ni nzito, ili madonge yatakapoyeyuka juisi yako iwe sawa. Ama pia unaweza ukaitia frijini. Yeah. Natumai mumeenjoy video hii na pia mumefaidika na mapishi haya. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.